Meza kuu, wageni waalikwa, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao wanatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam Media na vyombo vingine ambavyo vinakwenda mubashara, nianze kwa kuwasalimia habari za asubuhi. Kufungua hafla yetu hii ya siku ya leo, ningetamani kuanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema sote ambao tuko hapa ndani ya ukumbi huu kwenye hoteli hii ya Hyatt. Sisi kama klabu ya Young Africans hatujakutana muda mrefu na ndugu zetu waandishi wa habari, na leo tulipokutana, safu nzima ya uongozi wa Young Africans iko hapa, inaashiria sasa haya ni maandalizi kuelekea kufungua msimu wa 2025 2026. Nianze kwa kutambua uongozi na staff mbalimbali wa klabu yetu Young Africans ambao tuko nao hapa, nikianza na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said. Lakini sambamba na rais wa klabu yetu, napenda kutambua pia uwepo wa afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine. Natambua pia uwepo wa COO wa klabu yetu Zayana Abdul. Natambua uwepo wa directors mbalimbali kutoka idara tofauti tofauti za klabu yetu Young Africans, nikianza na idara ya sheria na kaka yetu Kalage, idara ya fedha tunaye Justina, lakini pia idara ya mashindano tunaye Ibrahim Mohamed. Tunao pia staff mbalimbali kutoka idara ya habari na mawasiliano ya klabu yetu Young Africans ambao wanaendelea kuwajulisha Watanzania nini kinaendelea kutokea hapa Hyatt kupitia kurasa mbalimbali za klabu yetu za Instagram, TikTok na X. Lakini tunao wageni ambao tumekusanyika nao hapa na kupata utambulisho wao, ningeomba sasa nimkaribishe Marketing Manager kutoka GSM Group, Rukia Yazid. Karibu.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Rukia Yazid, ni meneja masoko wa makampuni ya GSM Group. Niko hapa kutambulisha upande wa GSM pamoja na Haier. Kwa kuanza, naomba nimtambulishe afisa mtendaji mkuu wa GSM Group, Mr. Benson Mahenya. Pia naomba nimtambulishe Haier East Africa Regional Manager, Mr. Leon Liochi. Vile vile naomba nimtambulishe Acting Business Manager wa Haier, Mr. Simon Pantaleo. Vile vile naomba nimtambulishe our current Business Manager, Mr. Ibrahim Kiongozi. Vile vile hapa tuna wageni ambao ni partners wetu kutokea Azam TV ambao tunashirikiana nao katika uuzaji wa TV pamoja na ving'amuzi. Kwa hiyo Azam TV partners, tunatambua uwepo wenu, karibuni sana, asanteni kwa kuja. Na vile vile partners wetu dealers, tuna Primina Electronics, Yahe Electronics, karibuni sana. Na kwa utambulisho huo mfupi, naomba sasa nimkaribishe afisa mtendaji mkuu kutoka makampuni ya GSM Group, Mr. Benson Mahenya, aje aseme na nyie kidogo. Asanteni.
Asante sana dada Rukia. Habari za asubuhi ndugu waalikwa, meza kuu. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari na wote mlioko katika hafla hii ya leo hapa Hyatt Hotel. Kwa majina naitwa Benson Mahenya kama nilivyotambulishwa, afisa mtendaji mkuu wa makampuni ya GSM.
Kwa leo ninayo furaha kubwa nikikumbuka jinsi ambavyo tulianza mahusiano na Haier miaka michache iliyopita. Watu wengi hawakuamini kwamba tungefika siku kama ya leo, lakini sisi GSM kwa kushirikiana na Haier tumeweza kuleta bidhaa bora hapa nchini, na kwa kweli tunashukuru kwamba mwitikio wa bidhaa zetu umekuwa wa kutia moyo. Na leo tunapofikia hatua nyingine ambapo Haier wanaingia makubaliano na timu kubwa ya Yanga, ni imani ya kwamba bidhaa zetu zinapendwa na Haier wenyewe kama wawekezaji wameiamini nchi yetu, wameamini mazingira ya kibiashara nchi yetu, wanataka kufanya mahusiano ya kudumu na brandi kubwa kama GSM, lakini pia brandi kubwa kama Yanga. Kwa hiyo ndugu wageni wote waalikwa, tunawashukuru kwa kuwa na sisi leo na mtasikia zaidi kuhusu mahusiano yetu na bidhaa zetu kutokana na wazungumzaji wengine wa katika Tanzania Media. Naomba nimkaribishe Ibrahim Kiongozi aseme neno kabla ya kumkaribisha Bwana Liu. Karibu.
Habari ya asubuhi, ndugu waandishi wa habari, wageni. Kwa majina naomba nijitambulishe tena, naitwa Ibrahim Kiongozi, ni msimamizi wa biashara ya Haier kwa upande wa GSM kama business manager, na siku ya leo ningependa kutumia labda niseme maneno mawili matatu kuhusiana na hii shughuli ambayo imetuleta leo hapa. Lakini awali ya yote ningependa kusema Haier watu wanajua kama jina, lakini hawajajua Haier ni nini. Sasa kwa dakika hizi chache naomba niseme Haier ni kampuni ya vifaa vya kielektronic ambayo inatokea China na inauza bidhaa za electronic za majumbani ikiwemo TV, AC, washing machine na bidhaa zingine nyingi zenye ubora wa hali ya juu. Kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa GSM Group, mahusiano baina ya Haier na GSM yameweza kufanya na kuleta ubora mkubwa sana kwa Watanzania ambao ni wengi, na kuna vitu vingi tunaendelea kufanya, na leo ni moja ya siku ambayo tunaendelea kuboresha uhusiano wetu na kampuni ya GSM, lakini na timu kubwa kama ya Yanga. Kwa hivyo nitaendelea kuzungumza zaidi baadaye kuhusiana na product. Kwa sasa naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha meneja wa kanda ya Afrika Mashariki Bwana Liu Chi, yeye akitokea Haier atazungumza maneno mawili matatu. Asante.
Okay, sorry. Good morning, everyone. Ladies and gentlemen, I think I'm so excited now because today is my second time join this event 2 years ago, right? Mr. Hersi Hussein. And I must say I appreciate so much what we are doing here with our Yanga, Haier Yanga together in Tanzania. We want to do something which is big and convince this brand we can do the win-win cooperation in future. Honestly speaking, Haier just started the market here in short time, right? But in the past 2 years, because our brand name and because our quality issues and also even our good service, more and more we Tanzania people and customers, they prefer to choose Haier. And they know Haier is different. Even like our dealers and our sub-dealers, they know how Haier differences. And now, again, we do the launch cooperation with the Yanga. As we know, Yanga the number one club in Tanzania. And also, every day I dress the high hat. I think after this event, Mr. Hersi should give me a gift as a hat, right? So I appreciate Yanga so much. So I do believe that one, this event will help all the people know Yanga and Haier, these two premium brands, we can do some strategic cooperation in future, and we can reach the win-win. Thank you.
Asante Sana sasa Watanzania wote ambao wanatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam Sports 1 watakuwa wameshaelewa jambo kubwa ambalo tulikusudia siku ya leo ni hafla ya kusaini mkataba kati ya klabu yetu Young Africans Sports Club na kampuni ya Haier. Na ningependa nisisitize hapo, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnatufuatilia sasa hivi, leo tunakwenda kusaini mkataba huu na mbele ongezeni neno mkataba ya ukweli. Hakuna sifuri ambayo itaongezwa hapa, hakuna utapeli ambao utafanyika hapa. Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha Rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Ally Said kuzama sasa ndani kutuelezea mkataba wenyewe, na cha msingi zaidi ni kibunda ambacho Young Africans Sports Club tutakiokota kwenye mkataba huu. Karibu sana Rais wa klabu.
Mr. Benson, kakaangu Benson Mahenya, CEO wa kampuni ya GSM Group, Mr. Leon, mkurugenzi katika kanda ya Afrika Mashariki wa kampuni ya Haier, Mr. Ibrahim, marketing kutoka Haier, lakini Andre Mtine, CEO wa Club Young Africans, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanahabari ambao mmekutana nasi hapa, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, siku muhimu kabisa katika historia ya klabu yetu Young Africans, na tukiwa tunaendelea kufungua mambo mazuri kuelekea msimu ujao. Leo tumekuja na habari nzuri kabisa ya mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na taasisi ya GSM Group kupitia product yake ya Haier. Taarifa hii ni nzuri sana kwa wanachama na mashabiki wetu, lakini ni nzuri sana kwa uongozi wa Young Africans katika kufanyia kazi ajenda muhimu ya kuleta uimara wa kiuchumi kwenye klabu yetu. Lakini pia wakati tunaleta uimara huu, tunatengeneza pia products ambazo moja kwa moja zinakwenda kumgusa mwananchi, mwanachama, mshabiki, lakini Mtanzania kwa ujumla katika kuwaletea bidhaa bora kupitia kampuni ya Haier. Nirudi nyuma kidogo, miaka michache iliyopita tulishawahi kuwa na mkataba kama huu kati ya klabu ya Young Africans na kampuni hii kubwa nchini China ya Haier. Mkataba huu ulikuwa mzuri sana, ulitupa fursa ya kuingia kwenye udhamini wakati tukiwa tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup. Na niwaambie thamani ya Haier iliyotusupport wakati huo ilifikisha klabu ya Young Africans kwenye hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup. Tuwapige makofi Haier kwa support ile iliyotufikisha pale. Ninachojaribu kukisema ni kwamba uhusiano huu ni uhusiano ambao una baraka kubwa. Kishakuwa na uhusiano na taasisi iliyotufikisha fainali ya CAF Confederation Cup, na msimu huu tunakwenda tena kuwapa nafasi Haier kuwa sehemu ya udhamini wetu. Natarajia tutafika wapi? Huenda ikawa ndio baraka ya kufika huko au kuzidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Haier kwa kutengeneza mahusiano haya na klabu ya Young Africans. Na sasa katika msimu huu wa 25-26 mkataba huu kidogo utakuwa ni wa tofauti. Mkataba huu ambao tunakwenda kuusaini hivi punde utakuwa ni mkataba wa miaka mitatu utakaoanza msimu huu wa 25-26, 26-27 na kuishia 27-28. Na mkataba huu utakwenda kuipa haki kampuni ya Haier kuweka logo yake kwenye mkono wa kushoto wa klabu ya Young Africans katika jezi zake za mashindano ya ndani. Najua kuna condition kwenye mashindano ya kimataifa, kwa kwenye mashindano ya ndani Haier watakuwa na fursa ya kuweka logo yao kwenye mkono wa kushoto wa klabu ya Young Africans kulingana na sheria na maelekezo ya kanuni ya bodi ya ligi itakavyoelekeza. Lakini in exchange to that, klabu ya Young Africans itakwenda kupata thamani ya shilingi bilioni 3.3 katika kipindi cha miaka mitatu.
Tuwapige makofi Haier kwa support hii kubwa. Thamani hii katika kipindi cha miaka 3 ambayo klabu ya Young Africans itaivuna itakwenda kuongeza uimara wa uendeshaji wa klabu yetu, itakwenda kusupport kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za uongozi, nyanja za usajili, operations za timu na mambo kadha wa kadha. Niwashukuru sana Haier kwa hiki ambacho mmekifanya, na ni tafsiri tosha ya kusema kwamba kampuni hii, achilia mbali bidhaa na ubora iliyokuwa nao katika kufanya biashara zake, lakini imeamua pia kusupport maendeleo ya mpira katika taifa letu, uelekeo ambao ndio taifa letu linapoelekea. Wote tunafahamu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa sana kuwekeza katika eneo la michezo, na wakiwa wakiwekeza, tunaona viwanja vikijengwa, tunaona viwanja vikikarabatiwa, tunaona bajeti kubwa ikiwekwa kwenye sekta ya michezo. Tunaona pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Hussein Mwinyi wameweka fedha nyingi kuhakikisha pia mashindano especially ya football yanakuja kwenye taifa letu. Hivi sasa nchi yetu ina host mashindano ya CHAN, mashindano makubwa namba 2 barani Afrika, lakini wakati huo 2027 tutakwenda kuihost AFCON kwa mara ya kwanza katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo direction ya taifa letu ikielekea kwenye sports, specifically kwenye football, Haier wanakuja kuiongezea thamani kwa wao pia kusupport kwenye vilabu. Kwa hiyo tuwashukuru sana Haier, na niseme tu mko katika mikono salama. Klabu ya Young Africans ndio klabu yenye wanachama wengi katika ukanda wa Sub-Sahara, lakini ndiyo klabu ambayo inakuwa na supporters wengi katika taifa letu. Naamini mtafanya biashara vizuri sana. Na nitoe wito kwa wanachama, wapenzi, lakini Watanzania kwa ujumla. Hawa watu wakati wanakuja kutusupport na kuendeleza mpira wa taifa letu, na sisi tunahitaji tuwape wanasema return on investment. Turudishe kile ambacho wamekiwekeza kwenye mpira wetu. Na kurudisha kwenyewe ni kununua bidhaa bora ambayo leo tumeziona. Kuna TV hapo ya inchi 98. Huna haja ya kwenda theater ukiwa na size kubwa kama hiyo ya TV. Kuna fridge ambayo fridge na freezer ambayo umeme ukikatika inaweza kukupa masaa 150 ya kuendelea kupata ubaridi. Masaa 150 ni siku 6. Na tukitazama nchi yetu, ukatikaji wa umeme sasa hivi umepungua sana. Kwa hiyo kama unaweza kupata freezer inaweza kuhifadhi ubaridi kwa masaa zaidi ya 150, which is equivalent to 6 days, nafikiri uko sorted, hauwezi kuharibikiwa na kitu chochote. Kwa hiyo tuunge mkono bidhaa za Haier, naamini zina ubora mkubwa sana, lakini baada ya kufanya hivyo, na sisi kama klabu ya Young Africans tutakaa nao tena kwa ajili ya kuimprove kwenye mikataba ambayo watakuwa wanaifanya mikataba itakapofika mwisho. Tunataka tuone thamani ya kwao wanapoiwekeza kwenye vilabu vyetu inakwenda kurudishwa kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kununua bidhaa zao. Mwisho, niwashukuru sana Haier, niwashukuru sana GSM Group ambao ndio partner wa Haier hapa Tanzania. Niwashukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla. Niwashukuru sana wanahabari ambao mmejiunga nasi hapa. Na sasa ndugu ALLY Kamwe, bwana harusi mpya mjini, unaweza ukaendelea na ratiba inayofuata. Asante.
Asante sana Rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said kwa speech nzuri iliyoshiba detail.